Unajua unaweza ukaishi na watu wanakunyang'anya oxygen. Umesikia? Kuna watu unaweza ukaishi nao wanakunyang'anya nini? Oxygen. Alafu kuna watu unaweza ukaishi nao wanakutengenezea makaboni dioxide, makaboni dioxide. Wale ambao wamesoma hivi vitu wanaelewa. Ni carbon dioxide ikizidi unakosa pumzi, unaweza ukafa kabisa. Yaani akiongea ni carbon dioxide, matendo yake ni carbon dioxide. Umeelewa? Akikaa chini mikaboni, akiruka juu mikaboni, akipumua mikaboni. Oh, Bwana akupe neema usikutane na hao watu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana akupe neema kukutana watu ambao wanazalisha oxygen. Na wewe pia uzalishe oxygen. Ndani ya kwaya kwa neema uliyopewa zalisha oxygen kabisa. Ndani ya jumuiya kwa neema uliyopewa zalisha oxygen. Ndani ya familia kwa neema uliyopewa zalisha oxygen. Yusufu akiwa nyumbani kwa Potifa, maandiko yanasemaje? Alizalisha oxygen. Maandiko yanasemaje? Nyumba ya Potifa iliona mabadiliko, na tena wakaona wanafanikiwa kwa ajili ya huyu Mwebrania aliyoko katikati yao. Wawa ni Wamisri, wamekutana na kijana wa Kiebrania ameingia kwenye nyumba yao. Ghafla maandiko yanasema ile nyumba ya Potifa ikastawi. Ukiingia kwenye ofisi, ofisi stawi. Haleluya.